Baba, asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya watoto wako waliofika mahali hapa, kila mmoja kwa nafasi yake. Ninaamini Mungu kuna kitu ambacho unahitaji kwa watoto wako wakakipate, haswa katika hii series ya Teso lenye Haki. Baba, tunaomba mpaka tutakapofika mwisho kuwe kuna mmoja wa mtoto wako ambaye neno lako litamtoa, neno lako litampa mwanga kwenye maisha yake, katika jina la mwana wako Yesu Kristo, amen. Tuingie tena darasani siku ya leo. Wiki iliyopita tulikuwa tuna somo zuri ambapo ni kipengele kipya kilikuwa kwenye sehemu ya kwanza, teso lenye haki lakini sauti ya damu, na tukaangalia kuna maagano ambayo yanahusisha damu, na nikasema katika maagano ambayo ni magumu haswa kuachilia ni maagano yoyote yanayohusisha damu, aidha damu za wanyama ama damu za binadamu, kwa sababu kuu moja, katika damu kuna uhai. Na nikasema Mungu aliwakataza watoto wake watakapokuwa wamechinja mnyama waweze kula kila kitu, lakini wasinywe, wasile damu, kwa sababu damu ni uhai. Na tukaona mfano wa Habil ambavyo alikuwa amekufa, ameuawa na ndugu yake Kain, lakini damu yake ikawa inapiga kelele mbele za Mungu. Kwa hiyo ingawa amekufa, lakini damu yake bado inapiga kelele, inadai madai mbele za Mungu. Kaini hana habari kama ndugu yake bado anaishi ingawa amekufa. Yeye anaendelea na maisha yake, lakini ile damu ikaanza kudai, ikaanza kudai, ikaanza kudai mbele za Mungu. Na ilikuwa inamwambia Mungu, ninataka utende haki. Na Habil akachagua eneo ambalo Mungu akaachilie laana kwa ndugu yake Kain. Na kwa maana hiyo Kain alikuwa anaishi vizuri. Baada ya matamshi ya kulaaniwa, maisha ya Kaini yakabadilika. Akawa mtu wa kutangatanga, asikuwa na makazi duniani, akawa mtoro. Maanake kila alipokuwa anaenda Kaini na chochote alichokuwa anashika kilikuwa kinageuka kuwa laana. Na tukasema kwenye maisha yetu kuna kina Kaini ambao wameingia kwenye maisha yetu, na inawezekana tunafanya nao kazi ama tunashirikiana nao kwenye biashara ama tumeolewa nao ama tumeoa, bila kujijua kwamba kuna laana iliachiwa kwao. Na katika hiyo laana inawezekana kuna damu ambayo ilisimamia hiyo laana, ama kuna maagano ambayo alivunja, na hayo maagano kulikuwa kuna damu inashiriki. Fungua na mimi Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 24 mstari wa 20 mpaka wa 24. Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 24, nitasoma mstari wa 20 mpaka wa 24. Nami nasoma. Na roho ya Mungu ikamjia Zekaria mwana wa Yehoyada kuhani, naye akasimama juu ya watu akawaambia, Mungu asema hivi, kwani ninyi kuziharifu amri za Bwana hata msiweze kufanikiwa? Kwa kuwa mmemwacha Bwana, yeye naye amewaacha ninyi. Basi wakafanya shauri juu yake, wakampiga kwa mawe kwa amri ya mfalme katika ua wa nyumba ya Bwana. Basi hivyo mfalme Yoashi hakuukumbuka wema ambao Yehoyada baba yake alimfanyia, bali alimuua mwanawe. Naye alipokufa alisema, Bwana na ayaangalie haya akayatakie kisasi. Mstari wa 23. Ikawa mwisho wa mwaka, wakakwea juu yake jeshi la Washami, Wakafika Yuda na Yerusalemu, wakawaangamiza wakuu wa watu wote miongoni mwa watu, wakamletea mfalme wa Dameski nyara zote. Mstari wa mwisho, maana wakaja jeshi la Washami watu haba, Bwana akawatia mikononi mwao jeshi kubwa mno, kwa sababu wamemwacha Bwana Mungu wa baba zao. Hivyo wakamfanyia Yoashi hukumu. Amen. Ukisoma hii historia, Biblia hapo juu inamtaja kuhani katika Israeli anaitwa Zekaria, na inamtaja baba yake anaitwa Yehoyada. Yehoyada alikuwa kuhani mkubwa sana katika Israeli na alipata heshima kubwa sana katika Israeli, na akaishi muda wa miaka mingi, na muda wake ulipofika basi akaenda kupumzishwa na akapewa heshima ya kuzikwa sehemu ambapo wafalme wa Israeli walikuwa wanazikwa. Ni kwa sababu ya namna alivyoweza kuishi ama kuliongoza taifa la Israeli katika kumjua Mungu na katika haki na kweli. Na baada ya muda ulipofika, zamani ilikuwa ni kawaida kuhani kuweza kuwafundisha watoto wake pia na wao waje kuwa makuhani. Na mtoto wake anaitwa Zekaria akapewa nafasi ya baba yake, na Zekaria akatenda yaliyo sahihi kama baba yake alivyoyatenda. Lakini kuna kitu kikatokea wakati mzee Yehoyada amefariki. Israeli ikarudi katika kuabudu Bahali, ikarudi katika kuabudu miungu mingine, ikamwacha Mungu wa kweli ambaye ni Mungu wa Israeli. Maana yake mfalme Yoashi alikuwa muda wote ana cover ya kuhani anaitwa Yehoyada. Kwa hiyo kama alikuwa anakosea, kuhani alikuwa ana uwezo wa kumrudisha. Na hata kama kulikuwa kuna nguvu za giza za namna yoyote ambazo zilikuwa zinataka kumpiga Yoashi, zilikuwa haziwezi kufanya chochote kwa sababu kulikuwa kuna cover ya kuhani anaitwa Yehoyada. Kwa hiyo maisha ya Yoashi yalikuwa mazuri, alikuwa anafanya vitu vikubwa, lakini nyuma yake kulikuwa kuna mtu wa kiroho aliyekuwa anamkava kwa kila jambo ambalo lilikuwa linatokea. Ndio maana kwenye maisha yako hakikisha usiende tu kimazoea. Chochote unachokifanya tafuta covering ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe mwenyewe umeshafika kwenye level kubwa ni well and good, lakini sisi wengi tunajijua kwa bize, kazi tunazozifanya, biashara tunazozifanya, mihangaiko tunayoifanya, inawezekana hatuombi vile sana, hatuombi ulinzi wa Mungu sana. Hebu mtafuta, kama unamjua kuna rafiki yako ni mpendwa aliyejaa nguvu za Mungu, mshirikishe mambo yako ili aweze kukuwekea cover. Kama kuna namna yoyote ibilisi anataka kupenyeza vitu vyake, kabla hajavipenyeza ile cover iweze kukulinda. Bwana Yesu asifiwe. Wenzetu duniani wana waganga hata 10. Wenzetu duniani wana wachawi, ingawa anafanya kazi sana, lakini bado ana nguvu nyingine anaitumia. Sasa sisi wapendwa, ulokole wetu ama kumjua kwetu Mungu bado hakujasimama vile, na tunasema yote tunayaweza katika yeye atutiaye nguvu. Ni kweli, lakini nguvu ipi ambayo unayo ya kuweza mambo yote? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana walio wajanja, wafanyabiashara wajanja, mara nyingi kwenye biashara zao utakuta kuna mchungaji yupo, kuna mtu wa kiroho ambaye kwenye biashara yake anashirikiana naye. Chochote anasema ngoja kwanza nikaongee na baba. Baba, kuna 1 2 3, nifanye nini? Ama unaweza ukaniombea, ninataka nianzishe project hii. Mungu anasemaje? Kabla hajaingiza fedha au hajafanya chochote, kuna covering ya Mungu katika hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Basi na sisi tuwe wajanja, werevu. Usifanye chochote kama unajua kwenye hilo eneo cover ya Mungu haipo.
Kwa sababu shetani hakija na akiona nguvu yako ni ndogo, ni rahisi kukupiga na kukichukua kile kilicho cha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yoashi hakuendeleza mahusiano na Zakaria mtoto wake Yehoyada, akamwacha Zakaria, na kilichofuata wazee wa Yuda na Yerusalemu wakaenda na kuanza kumshawishi aanze kuabudu miungu mingine. Akamwacha Mungu wa kweli, akaanza kuabudu miungu migeni ndani ya Yuda na Yerusalemu. Kwa hiyo mstari wa 20, Mungu anamjia Zakaria katika roho yake, na Zakaria anaanza kuyanena ya Mungu kupitia kinywa chake. Anawaambia, Mungu asema hivi, kwani ni ninyi kuzihalifu amri za Bwana hata msiweze kufanikiwa? Kwa kuwa mmemwacha Bwana, yeye naye amewaacha ninyi. Angalia pale juu anasema na roho ya Mungu. Kwa hiyo kuna muda Zakaria alikuwa akiongea nao, anaongea Zakaria kama Zakaria, lakini kuna muda alikuwa akiongea nao hawi Zakaria, ila anakuwa Mungu kupitia kinywa cha Zakaria. Usipoweza kutofautisha ni muda gani Mungu anaongea yeye kupitia kinywa cha mtumishi na muda gani mtumishi anaongea yeye mwenyewe, unaweza ukamisi pointi ya Mungu muhimu kwenye maisha yako. Usipoweza kuelewa ni muda gani Mungu anaongea na wewe kwenye mawazo gani na muda gani mawazo yako yanaongea na wewe, unaweza ukakimisi kitu cha kimungu ambacho ni kikubwa. Muda mwingine Mungu anaweza akakuletea mawazo makubwa sana, lakini kwa sababu hujui ni Mungu wakati huo anaongea, lile wazo linaweza likaja na ukaliacha likapita. Na muda mwingine ni wazo lako, lakini kwa sababu limekuja na pressure kubwa, unaweza ukasema ni wazo la Mungu, lakini sio wazo la Mungu. Biblia inasema Zakaria yule yule akawa anaongea maneno, lakini safari hii Roho wa Bwana alikuwa juu yake. Kwa hiyo hawa watu wanamwangalia Zakaria, wanasema ni Zakaria anaongea, lakini bila kujua ndani ya Zakaria hakuwa Zakaria anaongea, alikuwa Mungu anaongea kupitia kinywa cha Zakaria. Watu wengi sio kwamba Mungu hataki kutuhudumia kwenye makanisa, lakini tuna miss point ya kujua wakati gani Mungu anaongea na sisi. Na ukiwa sensitive kiroho, kuna muda kabisa utajua, hata kama unatembea, utajua kabisa hapa haya mawazo sio ya kwangu, haya mawazo ni Roho Mtakatifu anaongea ndani yangu. Kuna muda mwingine Roho Mtakatifu anaweza kukwambia usisalimiane na huyo mtu, lakini anajua kwa nini usisalimiane naye. Kuna kitu anakuepusha nacho, lakini unasema hapana, haya mawazo ni ya shetani, sio ya kweli. Inabidi spiriti zetu ziwepo kufika kwenye level ambayo Mungu akiongea katika mazingira yetu tuweze kutofautisha huyu ni Mungu sasa hivi anaongea. Usipokuwa hivyo, unaweza ukaingia kanisani kwako, kuna watu wataingia watapokea uponyaji, kuna watu wataingia watapokea baraka, kuna watu watapokea miujiza yao, kuna watu watapokea vitu vyao, na wewe utakuwepo kwenye kanisa lile miaka nenda rudi na hakuna kinachobadilika. Ni kwa sababu gani? Unakwenda kimazoea, hauendi ukisema ninaenda kukutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walichokiamua, Biblia inasema wakafanya shauri juu yake, wakampiga kwa mawe. Wakati yeye ameona ni jambo jema, anaongea kitu cha Mungu, alitegemea hawa watu wangetubu, lakini akapokea mawe. Wakati amejitoa kwao, inawezekana alifunga na kuomba, inawezekana aliwaletea ujumbe ambao ni mzuri. Kile alichokuwa anakitegemea kutoka kwa watoto wa mfalme, kutoka kwa Israeli, alitegemea hawa watu watampokea vizuri, lakini alichokipata ni mawe. Wakati yeye anaendelea na kukisema kitu kilichokuwa cha kimungu, kumbe kuna vikao vinakaa katika kitu chake kizuri kiweze kuharibiwa. Ngoja nikwambie, kuna kitu ambacho umejaribu, kuna vitu ambavyo umejaribu kufanya Umesaidia watu kwa kiwango kikubwa. Wengine umewapeleka shule, wengine hawakupata kazi bila wewe. Umefanya kwa sehemu yako yote, na ulitegemea kuna siku hata mtu atakuja atasema asante kwa kuniconnect, asante kwa sababu ulinifungulia njia, asante kwa sababu ulinipa hii correction, ulinipa hii connection. Lakini kile unachokipata ni maumivu katika moyo wako. Ulisomesha watoto ukajua baada ya muda hao watoto angalau watakuja kuwasaidia wengine. Lakini watoto wanakuja ndio wanakusema wewe mama yao ni mchawi. Ulimsaidia mdogo wako ukasema mdogo wangu atakuwa mzuri, atasogea mbele, kaka yangu atasogea, mjomba zangu atasogea, ukaanzishia na biashara. Lakini kilichokuja nyuma yake ulitegemea angalau mngekuwa mnaweza kukaa na kuongea nao na kupanga namna mtakavyotanua familia yenu, lakini mawe yakawa ni sehemu ya maisha yako. Haikuanza kwako, ilianza kwa Zekaria. Wakati akijua ni kitu cha kimungu anaenda kuwashirikisha, alichokipokea ni adhabu kutoka kwa hao watu. Mara nyingine wanasema hatutaki maneno yako Zakaria. Mara nyingine wanasema hatutaki unabii wako Zakaria. Mara nyingine wanasema hatutaki kukusikiliza wewe. Biblia inasema wakafanya shauri. Alafu inasema kwa amri ya mfalme. Na haikuishia hapo, wakaenda kumuua Zakaria katika ua. Biblia ya Kiingereza imetumia court, sehemu ambapo ni madhabahuni na kwenye hekalu, katikati wakamuua Zakaria kwa kumpiga na mawe. Unaweza ukajiuliza, aliwaibia? Hakuwaibia. Aliwatukana? Hakuwatukana. Aliongea kweli. Kweli tunazozibeba katika maisha yetu, muda mwingine inatakiwa uwe na ujasiri wa kuisema, kwa sababu kweli inaweza ikakupelekea mashakani. Angalia watu waliosimama katika kweli ndio wanaofukuzwa kazi. Angalia watu waliosimama katika kweli ndio ambao wanaonekanaga ni wabaya, kwa sababu kweli inamweka mtu huru, na watu wengi hawataki kuwa huru, bado wanataka kuendelea kukaa katika giza. Zakaria akapigwa katikati katika ua ya nyumba ya Bwana. Biblia inasema na hivyo mfalme Yoashi hakukumbuka wema ambao Yehoyada baba yake alimfanyia, bali alimuua mwanawe. Ukisoma historia ya Yoashi, Yoashi ameanza kutawala akiwa na miaka 7. Na kwa sababu alianza akiwa anatawala mdogo, aliyemsaidia Yoashi mpaka akawa mfalme ni huyu mzee Yehoyada kuhani. Alimchukua akiwa mdogo, akaanza kumfundisha kazi. Biblia inasema hata wake zake ni Yehoyada aliyemtafutia na kumuoza hao wake. Maana yake ni watu walikuwa wakaribu sana. Mzee Yehoyada alifanya ukarimu mkubwa kwa Yoashi asitokee mtu mwingine akachukua ufalme wake. Lakini pia alimwekea cover ya ukiroho, kama kuna nguvu yoyote ya giza ya wabahari na wafalme wengine isiweze kumpata Yoashi. Alimchukulia kama mwanae. Lakini matokeo, Yoashi amekuwa na baba hayupo, malipizo ya mzee Yehoyada ni kumuua mwanae. Unaweza ukajua familia ya mzee Yehoyada ilikuwa ina uchungu kiasi gani baada ya kuona Yoashi yote aliyofanyiwa na baba yao, lakini wanamuua kaka yao. Unaweza ukajua ni maneno mangapi familia ya mzee Yehoyada ilitamka kwa Yoashi. Unaweza ukajua Zakaria ilimuuma kiasi gani kuona kwamba Yoashi ambaye baba yangu muda mwingine alikaa naye, lakini ameweza kuniua mimi. Wapendwa, ikitokea kuna mtu alikutendea wema, rudi kwake, mshukuru. Na kama unaweza ukamsaidia kwa namna yoyote, ukiona kuna watoto wake wana struggle, kama unaweza hata ukalipa ada ya temu moja, mlipie mtoto wake. Usiache wema ambao umefanyiwa ukapita kama vile hakujawahi kutokea chochote. Hao watu inawezekana hawaongei, lakini ndani ya mioyo yao inanungunika. Muda mwingine tuwakumbuke wazazi wetu. Hata kama tuko busy kiasi gani, kumbuka kwa mwezi hata kumtumia shilingi 5,000 ya sukari. Kumbuka hata kumtumia kitenge, kwa sababu walijinyima kwa namna yote. Wakati wewe unatengenezwa, alikuwa na uwezo wa kukupoteza. Hakukupoteza, akakulinda mpaka ukakua, akajinyima, akakusomesha. Hata kama haukusoma shule nzuri, lakini umefika hapo kwa sababu yeye alijinyima.
Usipokumbuka, mara nyingi masononeko yapo moyoni, na mara nyingi haya masononeko hayatakuacha, yatakufuatilia tu. Muda mwingine sio kwamba Mungu atubariki, ila katika hizi baraka kuna manunguniko ya watu yako nyuma ya baraka zetu. Kama unaweza basi Christmas hii kabla hujaisha huu mwaka, mnunulie hata kiatu cha shilingi 10,000, mpelekee, mwambie baba asante, nimekumbuka, nimeamua nikununulie kitu. Nunua hata kilo 5 tu za sukari, zinatosha sana. Moyo wake utafunguka na mwisho wa siku atakwambia Mungu akubariki, pale ulipopunguka Baba akapakaongeze. Hakuna neno kubwa kama hilo ukitamkiwa na wazee wetu. Anaposema tu pale ulipopungukiwa Mungu akapaongeze, linakuwa lina maana kubwa sana kuliko asiseme kitu katika maisha yote mwaka mzima. Kama kuna jirani alikusaidia, hebu tafuta chochote mwambie, I say nimeguswa, nikubariki kwa hiki. Kuna kitu kinajengeka ndani yao. Usiwe kama Yoashi ambaye hakukumbuka wema wa mzee Yehoyada. Biblia yangu inaniambia naye alipokufa, mstari wa 22 naendelea. Biblia inasema Zakaria akafa. Sio kwamba hajafa. Zakaria akapigwa kwa mawe. Zakaria hakuumwa. Zakaria akakatishwa uhai wake. Zakaria akakatishwa ndoto zake. Zakaria akakatishwa kusudi lake la kumtumikia Mungu. Zakaria akaondolewa mbali na familia yake. Biblia inasema naye alipokufa, maana yake alishakufa, maana yake anaendelea kuwa chini ya kaburi, anaendelea kama ni ile maiti inaendelea kuwepo. Alipokufa ni kitendo ambacho kimeshafanyika kinachoendelea. Biblia naye alipokufa alisema. Unaweza ukajiuliza alisema akiwa mzima, lakini ameshakufa. Biblia imesema ameshakufa. Manake huyu Zakaria ingawa amekufa, lakini kumbe ana uwezo wa kusema. Manake nini? Manake damu yake Zakaria walikuwa wanaimwaga, damu haifi. Hata kama inaonekana imeganda utaifunika, lakini damu haifi. Damu inakuwaga inasimama milele. Kwa hiyo mwili wa Zakaria umekufa, na Yoashi akiangalia anaona kwamba ameshamuua Zakaria, lakini anashindwa kujua ameua mwili, lakini ameshindwa kuiua damu. Manake hakuna awezae kuua damu, kwa sababu damu ni uhai. Sehemu nyingine Biblia inasema msiwaogope wanaoweza kuua mwili, ila muogopeni anaweza kuua mwili na nini? Na roho. Manake wanadamu kuna vitu wana access navyo, lakini kuna vitu hawana access navyo. Biblia inasema alipokufa alisema, angalia, hasemi kwa Yoashi, anasema kwa Bwana. Manake kuna level waliokufa hawana mawasiliano na sisi ambao tuko duniani, lakini wana mawasiliano na ulimwengu wa roho, kwa sababu ni roho zinazo operate saa hiyo na sio mwili tena. Kwa hiyo Yoashi, Biblia Zakaria, Biblia inasema Zakaria ingawa amekufa duniani haonekani, lakini bado damu inatambua hii damu ni ya Zakaria. Maana yake huko chini kuna damu ya kila aliyekufa na jina lake lipo hai. Maana yake wote waliokufa wamekufa katika mwili, lakini kiuhalisia katika roho wanaishi. Kiuhalisia damu yao inaishi, damu yao inasikia, damu yao inaongea, damu yao inafanya mawasiliano na ulimwengu wa roho. Sasa angalia Zakaria anachokisema. Akasema Bwana na ayaangalie haya. Haya yapi? Yote walionifanyia, wote waliohusika kuchukua mawe, wote waliokaa katika vile vikao, yote walionifanyia mimi Zakaria, na ayatakie kisasi. Huyu ni mtumishi wa Mungu Zakaria. Anamwambia Bwana, ingawa kweli mimi ni mtumishi wako, lakini kuna neno nalitoa.
Na katika ulimwengu wa roho, damu inapodai madai, hakuna anayeweza kulizuia. Kama ni madai ya haki. Damu inataka haki. Nilisema Mungu hakupenda kumlaani Kaini, lakini laana ilitoka kwa Habili. Alimwambia laani wapi? Haukuwa mpango wa Mungu kutamani kumlaani Kaini, lakini damu ya Habili ilichagua laana iende kumlaani Kaini wapi? Nikasema ilienda kwenye baraka zake ndipo ilipomlaani. Hapa Zakaria anasema Bwana, sichagui walaani wapi, lakini nataka ujilipikizie kisasi. Kama vile ambavyo wamenifanyia mimi, chagua kisasi Bwana unachotaka kuwalipizia, kwa sababu hawa watu wamenitenda kwa hila. Angalia, huyu ni Mungu. Unapokuwa familia zetu hazikuwa zinamwabudu Mungu wetu, zilikuwa zinaabudu Mungu mwingine. Zilikuwa zinaabudu mizimu, zilikuwa zinaabudu madhabahu zingine. The same principle, mara nyingi ulimwengu wa giza zinachukuaga principle za ulimwengu wa roho na zenyewe zinafanya, lakini katika giza. Kwa hiyo na zenyewe kama ni damu ilimwagika ya kisasi, inawezekana babu na babu na babu na babu walizurumiana kitu, wakapigana, mmoja akamuua mwenzake, ingawa mahakamani hakukuwa na mahakama, walikaa kijiji akalipa vyovyote, lakini ile damu ikienda kwenye zile madhabahu, madhabahu inasema chagua kisasi, kisasi kinachaguliwa. Na nguvu za giza zinaanza kufuatilia hiyo familia ambayo imetenda hilo jambo. Kuna ushuhuda mmoja wa, nadhani tushasema, kuna mzee alitakiwa kwenda kutoa kufanya kafara ya mbuzi wake, afu akaibiwa yule mbuzi wake. Alipoibiwa yule mbuzi wake hakuweza kufanya ile kafara. Alichokifanya akalaani ile familia, yule aliyeiba yule mbuzi. Kwa hiyo alichokilaani akakimwagia na damu, akapeleka na damu ya mnyama. Maana yake nini? Ameweka maagano yake, alafu kuna damu ya mnyama inayosimamia yale maagano. Kwa sababu nguvu za giza zinajua damu haifi. Kwa hiyo agano lolote lililoshirikisha damu, aidha damu ya njiwa, aidha ni damu ya kuku, aidha ni damu ya mnyama yoyote, hata kama ni damu ya mwanadamu, wanatumia damu kwa sababu wanaamini katika damu kuna uhai. Kwa hiyo agano lolote linalowekwa na damu ya aina yoyote, hilo agano halifi. Waliowahi kushiriki kwa waganga, kama kunafika eneo ambalo mganga anataka kufanya kitu kikubwa au anataka kufanya kitu kikubwa, atakwambia kalete mnyama tuweze kuchinja. Ni kwa sababu gani? Damu ina siliba. Maanake inasema katika maisha yake yote hichi ambacho tunaenda kukifanya, agano la damu litasimama, kwa sababu damu ni uhai. Damu haifutiki katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo haya maagano yatafanya kazi vizazi na vizazi, kwa sababu damu imehusika. Kadiri damu inavyonena, kadiri damu inavyoongea, ndivyo haya maagano yatakuwa yanafanya kazi. Kwenye maisha yetu inawezekana baba zetu walikuwa wana nia nzuri sana, lakini walikuwa wapo katika upande wa giza. Wakashiriki wakasema, watoto wetu watatumikia katika hii madhabahu, watoto wetu watatoa makafara, watoto wetu watafanya ABC, alafu wakawa wanachinja. Na kadiri kila mwaka tunavyochinja, tunapoimwaga ile damu, tuna renew, yani tunaliongezea nguvu lile tamko, tunaliongezea nguvu lile tamko. Yani kadri tunavyorudi majumbani kwetu kila mwisho wa mwaka na kuchinja damu yoyote. Ndio maana wanataka damu, kwa sababu damu lina strengthen, linaongeza nguvu ile covenant, lile agano. Kwa hiyo wewe unawezekana umeokoka, lakini kwa kupeleka fedha, kwa wewe kuhusika, unalisababishia lile agano lifanye kazi. Alafu hawana shida na wewe kuokoka, hawana shida na wewe kunena kwa lugha, kwa sababu wanajua hata kama una nguvu za Mungu kiasi gani, lakini kuna principle haujaweza kutoka, kuna sehemu haujaweza kutoka, wanakumiliki, watakuacha uende pote. Na Mungu akitaka kuja tu wanamwambia tuna agano la damu. Damu inapiga kelele mbele za Mungu, inasema huyu ni wa kwetu, hawezi kutoka kwa sababu tuna agano naye la damu. Damu haifi, damu inalia. Biblia yangu inaniambia baada ya muda ukapita, kisasi kikaanza kufanya kazi. Biblia inasema ikafika mwisho wa mwaka, ikafika mwisho wa mwaka, likatokea jeshi la Washami Wakaingia katika Yuda na Yerusalemu. Alafu Biblia inasema wakaangamiza watu wakuu wa watu wote. Biblia ya Kiingereza imetumia princess. Ikaangamiza watu wakuu. Angalia, Mungu anataka kujilipizia kisasi kwa Yoashi, lakini Mungu anapata maelekezo ya Zakaria. Sio mpango wa Mungu awaruhusu Washami wakaipige Israeli, ila ni Zakaria ndiye anayeibua vita katika Israeli. Mtu mmoja anayesikilizwa na Mungu. Inawezekana Israeli wanasema mbona tumekuwa na amani na Washami? Washami imetokea wapi? Mbona jana tulikula nao vizuri? Vita vinaibuka wapi? Ukienda hata kwa mfalme wa Washami ukamwambia kwa nini unataka kuipiga Israeli, hata yeye hana sababu, lakini ndani yake anasema ninataka niipige Israeli. Lakini nyuma ya sababu kuna damu inasema jilipizie kisasi. Alafu angalia, ikaenda ikaua wakuu, ikaondoa wale watu potential, ikaondoa vile vitu potential, ikaondoa mali zote potential, ikawaacha watu ambao ni haba, watu ambao hawana faida. Alafu wakachukua nyara zote nzuri za nchi wakazipeleka kwa mfalme wa Dameski. Manake nini? Waliachia Israeli, sio kwamba Israeli ilifutika, ila watu waliobaki walikuwa ni wadhaifu, watu ambao sio majemedari tena, watu ambao hata wakiwachukua wao ni mzigo, wakawaacha waishi. Ila wale wote wenye nguvu kisasi kiliwamaliza. Unaweza ukashangaa, jamani, mbona kwetu kila aliyekuwa anasoma ambaye amefika katika level ya juu ndiye anayekuwa anachanganyikiwa? Unasema mbona tukifika katika level hii ya uchumi wetu ndipo ambapo tunapigwa? Nini kinachosababisha? Mbona kila kitu kiko sawa? Mbona ninatoa sadaka? Mbona ninashiriki vitu vyote vya kimungu? Mbona nimekuwa mtakatifu? Lakini mbona bado ninaendelea kupigwa? Kwa sababu kuna kitu ambacho kimejificha katika ulimwengu wa roho, ambacho kina uhalali na haki kwenye maisha yako, ambacho kila kikiangalia kuna wakuu kinaondoa, kwa sababu kinadai kisasi. Kila kikiangalia umefanikiwa, umechanua, kinaondoa. Pale ambapo umepata ujauzito sasa inafuta ujauzito. Pale ambapo umepata mchumba unataka kuolewa, wanaondoa mchumba. Kuna dada mmoja nilikuwa namfanyia deliverance. Anasema sasa hivi nimechoka tena kupeleka watu nyumbani. Kwa nini? Anasema wananiacha. Yaani ninafika mpaka tunatambulishwa na ninavishwa pete, lakini hiyo harusi haitokei. Lazima uchumba ufunjike. Anasema huu uchumba ni wa 4 au wa 5. Kwa hiyo hiyo prayer point sina tena. Ukifuatilia, unapoanza kuomba kuna dai limesimama. Linasema haiwezekani kwao, haiwezekani. Tena wanacheka, wanasema haiwezekani, mwache akasali, mwache aende kwa lugha, lakini ndoa. Na nguvu za giza zina majoidoido, usipokuwa vizuri unaweza ukazikimbia. Kumbe mi bibi. Unaambia toka kwa jina la Yesu, unasema wewe ita hilo jina lakini mimi. Ukiona roho ndogo unaweza kusema basi Bwana atafanya na wewe siku nyingine, nenda nyumbani. Lakini utakapoanza kuita damu, utakapoanza kuita madai ya damu yenye uhalali yanaposimama, unashangaa wanashtuka. Mmetujuaje? Nani amesema? Tutaki. Wataanza kuleta fujo. Ni kwa sababu gani? Kuna sehemu umegusa ambapo inawezekana pengine pote hajawahi kugusa. Biblia yangu inaniambia wakaondolewa watu wakuu, watu ambao wanatakiwa kuwa mawaziri, watu wanaotakiwa kuwa maprofesa, watu wanaotakiwa kuwa wafalme katika Israeli, wakaondolewa wote, wakati Israeli ilikuwa imechanua na kila kitu. Maana yake nini? Kwenye maisha yetu kama Israeli, kwa Mungu, watoto wa Mungu wanaweza wakafanyiwa hivi. Sisi ambao baba zetu na babu zetu walikuwa wanaabudu miungu, miungu ambayo sasa hivi hatuiabudu, tunamwabudu Mungu wa kweli, ina hasira kiasi gani? Na ikiona haiwezi kukugusa ukarudi kwao, wanachokifanya wanaanza kupiga vitu ambavyo unavyo. Wanasema huyu tulikabidhiwa na uhalali wa kila kitu.
Kwa hiyo tuna uwezo wa kuleta uharibifu mpaka kwenye mali zake, kwa sababu babu wa babu yake alitukabidhi yeye na mali zake, alitukabidhi yeye na uzao wake. Wakishindwa kwenye mali watakuja kwa watoto, wakishindwa kwa watoto watakuja kwenye uzao, watakuja kwenye biashara, watakuja kila sehemu, kwa sababu hautajua kuna nini kilifanyika kwa Zakaria. Zakaria alisema nini miaka 100 iliyopita? Bibi yangu inaniambia mstari wa 24, maana wakaja jeshi la Washami watu haba. Kumbe hawa Washami walioipiga Israeli hawakuwa ni watu majemedari, walikuwa ni watu wadhaifu. Lakini bibi yangu inaniambia, nasema Bwana akatia mikononi mwao jeshi kubwa mno. Imagine. Yaani Mungu anawawezesha Washami kuwa na nguvu juu ya Israeli. Ni watu ambao walikuwa wanadharauliwa jana, lakini leo huwezi kuwadharau. Ni watu ambao jana walikuwa ni maskini, lakini leo ni matajiri. Ni watu ambao jana walikuwa wanalala nje, lakini leo wanamiliki magorofa. Ni watu ambao watoto wao jana walikuwa hawafai kitu, leo wanafaa kitu. Unajiuliza ni nini kilichofanyika? Kumbe katika ulimwengu wa roho mikono yao imetiwa nguvu. Na sio nguvu tu, Biblia inasema wamepewa jeshi kuwa kubwa. Ni watu haba, lakini mtu mmoja inawezekana ni kikosi akija kwako. Manake Mungu anaanza kuwawezesha wa maadui zako. Mungu anaanza kufanikisha maadui zako ili ujue ni nini kilifanyika, na hamna mtu alisema ni nini kimefanyika. Manake kwenye miungu ya giza ambayo tulikuwa, wakianza kuona wewe huabudu ile miungu, wanachokifanya utaanza kuona ndugu zako wanafanikiwa wanaoiabudu kuliko wewe. Yaani wana magari, wewe ndo unaomba lift. Ukiona safari kwenda Moshi unaambia mnaenda Moshi tarehe ngapi? Wanasema kwani wewe utachangia mafuta? Sema jamani hata hela mafuta sina, na ni mlokole. Umesoma kuliko wao, lakini wameminya uchumi wako usipate kazi ya maana. Wanafanikiwa wale ambao wanaabudu hiyo madhabahu ili wakutie wivu. Kwa nini wao wanafanikiwa sana kuliko mimi? Watu haba wanawezeshwa, watu haba wanatiwa nguvu. Ni kwa sababu wanagano wanatiwa nguvu. Kuna namna umevunja agano, na hilo agano linafanya kazi kila siku, kwa sababu kuna damu bado inadai. Kila damu inapopumua, inapoongea, agano linarudi tena, agano linarudi tena. Biblia yangu inaniambia ikafika muda hata Yoashi mwenyewe mfalme akafa, wakamuua. Imagine, yule yule aliyesema auawe Zakaria, ikafika muda na yeye pia akapewa hukumu ya kuuawa, akafa. Akafa kwa sababu ya mtu mmoja tu anaitwa Zakaria. Zakaria anasababisha nchi yote ya Israeli ilipiwe kisasi ambacho kuna watoto hawakuhusika katika kumpiga Zakaria. Watoto hawakuhusika katika kumsema vibaya Zakaria, lakini nchi nzima inaingia kwenye matatizo kwa sababu ya mtu mmoja Zakaria. Kama nchi nzima inaweza ikaingia kwenye mateso kiasi hiki, manake hata sisi kuna mtu mmoja alituingiza kwenye haya mateso. Hatujui alitokea wapi, lakini huyo mmoja alituingiza kwenye haya mateso. Na tunajaribu kutoka, hatuwezi kutoka. Tumebatizwa lakini hatutoki kwenye haya mateso. Na leo nataka nikuonyeshe, hata kama una Yesu, kama hujayafuta utaendelea kuteseka. Hata kama una nguvu za Mungu, kama hujayafuta, hujatoka kwa principles za kiroho, haya maagano, hasa maagano ya damu, yataendelea kupiga kelele, kwa sababu damu haifi. Nguo inachakaa inaisha, kiatu kinachakaa kinaisha, lakini damu haichakai katika ulimwengu wa roho. Damu inaendelea kupiga kelele. Miaka 500 ikapita. Miaka mingapi? Miaka 500 ikapita. Nikiangalia hapa wengi, mkubwa kabisa hapa miaka 70. Akienda sana 80. Manake mara 5 au 4 ya mtu mkubwa.
Mtu mzima hapa, ikapita hiyo miaka, una uwezo kukumbuka chochote? Hawezi kukumbuka chochote. Fungua na mimi kitabu cha Luka. Luka 11 mstari wa 51. Luka 11:51. Biblia yangu inasema, tangu damu ya Habili hata damu ya Zakaria aliyeuawa kati ya madhabahu na hekalu, naam, nawaambieni ya kwamba itatakwa kwa kizazi hiki. Huyu ni Yesu, Agano Jipya. Na anaongea hivi, anaongea na wanafunzi wake wakiwepo, ameshawachagua, wamebatizwa. Lakini Yesu anawaambia, ngojeni niwaambieni, kuanzia damu ya Habili mpaka damu ya Zakaria itatakwa, manake kisasi kitatakwa katika kizazi hiki. Hiyo damu itamtaka kila anayesikia hili neno. Hiyo damu inataka kisasi. Mimi Yesu niliyepo hapa ndio ninayewaambia kwamba damu ya Zakaria bado inapiga kelele na inataka kulipiza kisasi kwenye kizazi hiki. Ukisoma Mathayo 23:35 naye anasema, hivyo ije juu yenu damu yote ya haki iliyomwagika juu ya nchi, tangu damu ya Habili yule mwenye haki hata damu ya Zakaria bin Barakia mliyemuua kati ya patakatifu na madhabahu. Mathayo anaielezea, anasema kumbe inachotakiwa kuja ni haki ya ile damu inayopiga kelele. Sasa unajiuliza, Yesu wakati anaongea hivi anamuadresi nani? Kumbe aliyefanya kosa hayupo, lakini adhabu bado inaendelea kuwatafuna vizazi na vizazi. Hawakuzuia kumjua Mungu, hawakuzuia kuwa karibu na Yesu, lakini Yesu anawafunulia, anawaambia hakuna aliyeweza kuifuta ile laana. Hakuna aliyeweza mwenye uwezo wowote wa kuondoa kisasi ambacho Zakaria amekitaka. Hakuna ambaye anaweza kufuta kisasi ambacho Habili amekitamkia kwa uzao wa kakake Kaini. Maana yake Yesu anawaambia ni ninyi mliowaua manabii. Hawaambii baba zao, ingawa baba walifanya na wamekufa miaka 500 nyuma, lakini damu bado inaendelea kupiga kelele mpaka kipindi cha Yesu. Damu bado inadai, inadai, inadai haki, inadai hukumu kwa watoto ambao wapo. Huyu sio mwingine, huyu ni Yesu anawaambia Israeli, kuna damu inatakwa, kuna damu inatafutwa, kuna maneno yalitamkwa, hayo maneno yamesimamiwa na damu. Na kwa sababu yamesimamiwa na damu, hiyo damu inapiga kelele kutaka kisasi kwa watoto wake. Ndio maana mimi nasemaga, jamani wa Kristo, tuacheni kubishana, tuangalie neno la Mungu na tutafute maarifa na tutoke. Ubishani wetu kwamba hakuna kufunguliwa, ukishabatizwa umebatizwa. Ubishani wetu wa kusema hakuna sijui maombi, hakuna kuita damu. Jamani, tuacheni ubishi, tutafuteni namna tutatoka katika matatizo ambayo tunayo. Tusipokuwa na maarifa ya kimungu, shetani anaendelea kutukandamiza hapo hapo. Atatuacha tuwe karibu na Yesu, lakini Yesu akituangalia anajua kabisa, ingawa mmenifuata, lakini kuna principle lazima mzifuate, mtoke kwenye hayo hizo laana, mtoke kwenye hayo maagano. Lazima damu yake itumike. Yesu alikuwa na uwezo akasema hawa 12 wamepona, ila ninyi ndio mpo katika hii adhabu. Lakini mpaka Petro, mpaka Yohana, Wanafunzi wote mpaka Luka, mpaka Mark, mpaka Matthew, wote wanaambiwa na ile damu inadai kisasi juu ya kizazi hiki. Maana yake ni hivi, niliwatuma mkatoe mapepo, niliwapa nguvu zangu, lakini bado damu ya kisasi inawalilia. Kama sio ninyi watoto wenu itawalilia. Maana yake ni kweli, unaweza ukawa umeokoka, unaweza ukawa karibu na Mungu, lakini kama damu haijalipwa kwa damu, damu za babu zako zenye uhalali, ama kuna watu walitambika wakasema maneno wakachinja na damu inayosimama, hayo maneno hayawezi kufutwa wala kuondoka kwenye maisha yako kama haujajua namna ya kutoka kwenye huo mtego. Watakuacha uje uombe sana, watakuacha uombee watu wafunguliwe, watakuacha watu wajazwe sana, lakini wakirudi kwenye agano la damu litaendelea kusimama pale pale. Ni kwa sababu gani? Hakuna alisema, hakuna alikuambia unaweza kutoka. Ukisoma Waebrania 11:4 anasema, sehemu ya mwisho anasema, Habili ijapokuwa amekufa angali akinena. Imagine kwenye agano la Jipya, Habili amekufa lakini Habili bado ananena. Maana yake Habili amekufa kuanzia mwanzo. Habili amekufa kipindi Mungu anaonana na wanadamu uso kwa uso. Alafu kwenye Waebrania anatuambia ingali amekufa lakini bado ananena. Maana yake mpaka sasa hivi Habili ananena. Mtu aliyekufa kuanzia mwanzo wa dunia ulipoumbwa, mtu wa kwanza kuzaliwa na Adam na Eva, mtu wa kwanza, mtoto wa kwanza kutokea uzao wao, damu yake bado ina, Biblia inasema mpaka sasa inanena. Sasa sisi miaka 1000 tu nyuma, miaka 800, sembusa Habili. Maanake kuna madai ya maagano, kuna madai yana haki kwetu. Na wengine ukirudi hata sio miaka 100, miaka 20, 30 tu hapo nyuma. Wengine ni miaka 5 tu umeokoka. Umesema yote yameisha. Yameisha kwa sababu umemfuata Kristo, lakini kuna principles za kutoka. Na usipotoka mpendwa, utapigwa. Ukubali ukatae. Kuna sehemu kama walisema kwenye uzao, tutaona una struggle kwenye uzao. Kuna sehemu kama walisema kwenye ndoa, tutakuona una struggle kwenye ndoa. Kama walisema kwenye biashara, tutakuona una struggle kwenye biashara. Lakini siri, kuna namna, kuna agano ambalo liliwekwa ambalo kulivunja kwake sio kwa kawaida. Inatakiwa maarifa ya kimungu kujua namna ya kulivunja. Na leo ninakufundisha maarifa ili wiki ijayo tulivunje. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema ile damu, kwa nini hajataja watu wengine? Manake kuna namna hawa watu wawili, kwa sababu walikuwa watu wa haki katika hiyo madhabahu, wana nafasi kubwa sana. Mtu mwenye title kwenye madhabahu yoyote, nguvu ya Mungu ama nguvu ya giza ina nafasi kubwa ya kumsikiliza sana huyo mtu. Kuna wazee wetu ambao walikuwa wanaabudu miungu, haukuwasikiliza au baba yako hakuwasikiliza, walitamka laana wao kwa sababu ya nafasi za ukuhani katika hiyo madhabahu. Nguvu za giza zinafuatilia kwa kiwango kikubwa kuliko watu wengine. Kuna wachungaji tuliwatesa, kuna watumishi wa Mungu tuliwatesa. Kama sio sisi, wazazi wetu waliwatesa. Wengine waliwauaga ambao wa missionary, wengine waliwafukuzaga watu wa Mungu, wengine waliwasemea maneno mabaya. Walipokuwa wanakufa walibaki na kinyongo ndani yao. Unashangaa wewe kila unachokifanya haujawahi kufanya chochote kibaya. Kumbe katika ulimwengu wa roho kwa nafasi yake anasikilizwa sana kuliko mwingine. Miaka 500 mbele Yesu anawaonyesha kwamba hamjatoka katika hiko kifungo. Hakuna kati yenu aliyeweza kutoka, kwa sababu hakuna damu iliyoweza kwenda kushindana na damu. Damu inalipwa na damu, damu inaondolewa na damu, damu haiondolewi na sadaka. Ikafika muda Yesu sasa anatamani kuwakomboa watoto wake. Akasema, ukisoma katika Kitabu cha Mathayo 16 ule mlango wa 16. Kuna sehemu akawaambia wanafunzi wake, yani pasa kuuawa na siku ya tatu nitafufuka. Sikiza, hakusema yani pasa kufa, yani pasa kuuawa. Yani pasa kuuawa, yani pasa nipigwe, yani pasa nife. Kama vile ambavyo Zakaria alifanywa, kama vile ambavyo Habili alifanywa, njia ile ile ambayo wamepitia, na mimi ndio natakiwa nipitie njia hiyo hiyo. Nisife kwa kulogwa nikafa, nisife kwa umri wangu kuwa mkubwa, nisife kwa kuumwa, ninatakiwa kuuawa. Emsoma Mathayo 16:21.
Mathayo 16 ule mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Umeelewa? Anasema na kuuawa, na kuuawa, na kuuawa. Kiingereza kimesema and be killed. Sio tu nife, natakiwa niuawe, nipigwe, nichomwe. Kwa nini Yesu anasisitiza anatakiwa afe aina ya kifo hicho? Ni kwa sababu akifa kifo cha aina hiyo, damu yake itakuwa imemwagika. Na damu yake ikimwagika, ile damu ya Habili itakutana na damu ya mtu kama yeye. Watazani na yeye ameonewa, watasema sawa, tunaipokea hii damu. Lakini watashangaa anachokitoa Habili, anachokitoa Zakaria, sicho anachokitoa Yesu. Wakati hawa wanadai kisasi, wakati hawa wanadai laana, Yesu hadai kisasi, Yesu hadai laana. Yesu anadai kisasi kisitolewe, laana isitolewe, ila hawa watu wake wapate ukombozi tele. Anajaribu kuangalia Zakaria anampokea Yesu, anasema na wewe wamekutesa, na wewe wamekuua. Anasema kweli na mimi wameniua, na mimi wamenitesa. Anasema basi tuongeze adhabu zaidi kwa hawa watu. Wanashangaa wanapotoa adhabu, Yesu anakuwa kinyume nao. Yesu hatoi adhabu kwa watu wale wale. Yesu anafuta adhabu za Zakaria na Habili. Maana yake vita inageuka, vita haiwi tena ya Zakaria na Habili kwa watu, ila Zakaria na Habili wanaanza kupambana na Yesu ambaye anawanenea mema. Ndio maana sehemu nyingine Yesu, Biblia inasema kwenye Hebrew, damu yake inanena mema kuliko damu ya Habili. Kwa nini Biblia inasema kuliko damu ya Habili? Maana yake damu ya Habili haitunenei mema, damu ya Habili inadai kisasi, ila damu ya Yesu Kristo inadai upatanisho, inadai kukombolewa, inadai kuwekwa huru, inadai kutolewa kwenye manyanyaso, inadai kutolewa kwenye shida, inadai kutuweka huru kupatana na Baba tena. Ni kwa sababu gani? Yesu alijua nisipofanya hivi hakuna mtu atakayepona. Wataingia mbinguni wakiwa wamechoka. Wataingia mbinguni kwa sababu wameokoka, wamenifuata mimi, lakini uhalali kwenye maisha yao hautakaa kuondolewa kwa sababu hakuna aliyewalipia gharama yoyote. Shetani akajua, akaangalia, akajua kuna kitu hapa Yesu anataka kukifanya. Shetani akamwingia Petro. Petro akamfuata Yesu. Petro anapata ujasiri, anaanza kumkemea Yesu. Anamwambia hakuna, hautakufa. Wewe hautakufa kwa namna hiyo, utakufa ukizeeka. Wewe hautakufa kwa kupigwa, utakufa labda ukipata magonjwa. Wewe hautakufa kwa namna hiyo unayoitaka Yesu, haufi. Mimi Petro nasema haufi. Petro anapata ujasiri wapi wa kuzuia aina hii ya kifo? Afu Biblia inasema Yesu alipomwona Petro akasema, Shetani, nenda nyuma yangu, huyawazi ya Mungu, unawaza ya wanadamu.
Maanake nini? The same Petro aliyekuwa amejazwa roho, lakini Petro anatumiwa na shetani azuie aina ya kifo cha Yesu, asimwage damu. Asimwage damu ili shetani aendelee kuwatesa watu kutokana na madai na visasi vya Habili na Zakaria. Kwa sababu shetani aliona kama Yesu atakufa kwa namna hii, ile damu haitakuwa na nguvu tena, vile visasi sitaweza kuvipata tena, sitapata uhalali wa kuwatesa hawa watu. Kwa hiyo ngoja nimuingie aina fulani ya Petro, akamshawishi Yesu asiweze kufa kifo cha namna hii, afe kifo cha malaria, afe kifo cha kansa, afe kifo chochote, lakini damu isimwagike. Yesu akamwambia shetani, ninajua huyawazi ya Mungu, hauyajui ya Mungu, hauyajui Mungu anachokitaka. Mungu anataka nife kwa njia hii. Mungu anataka nife kwa njia hii, kwa sababu Mungu anawapenda watoto wake, lakini Mungu hawezi kuwatoa watoto wake kwenye hayo maagano. Mungu hawezi kuwatoa kwenye hiyo laana. Pekee, njia pekee ni damu yake tena ishuke ianze kupiga kelele juu ya damu za kina Zakaria na Habili. Unaweza ukasema kina Petro ampita, lakini kina Petro tunao makanisani. Wangapi wanasemaga deliverance hakuna duniani? Si wako wengi? Hao ni kina Petro. Wangapi wanasema yote yaliisha msalabani, hatuna haja? Si tunao? Wangapi walisema tulipobatizwa kwa maji mengi tulifuta yote? Si tunao? Ni kina Petro anakuambia haina haja ya kutumia hiyo damu, inatosha uliyoyafanya. Yesu amemaliza yote kwako. Yes, Yesu amemaliza. Usipoita damu kwako haiji. Tukiwaona kina Petro wanasema hakuna masuala ya ukombozi wala kutumia tena damu ya Yesu, tuwaambie shetani, nenda nyuma yangu, niache mimi na Yesu. Hujui usiku yale majoka yanavyonikaba na yananionyesha nyumbani kwetu, afu nasema si hakuna deliverance. Mwambie Petro, nenda nyuma shetani. Petro ubaki, lakini shetani ndani ya Petro, nenda nyuma. Nitaitafuta damu ya Yesu leo, kesho, kesho kutwa, mpaka ninakufa. Nitaiomba tu hiyo damu, nitaita tu hiyo damu, nitaita hiyo damu ifute. Kwa sababu gani? Ninajua siri katika hii damu. Napenda kuna sehemu moja wale watu wakaenda kwa Pilato wakapiga kelele, wakasema tunamtaka huyu. Pilato akasema mbona sioni chochote alichokifanya? Wakasema wewe tupe. Alafu kuna neno moja wakalisema, damu yake iwe juu yetu na kwa watoto wetu. Ha. Walikuwa wanaongea neno la kinabii ambalo wao wenyewe walikuwa hawalijui wanaloliongea. Wanasema damu ya Yesu ije kwetu, lakini isiishie kwetu, ije pia kwa watoto wetu na vizazi vyetu. Manake kama ni damu ya laana ije kwetu, lakini kama ni damu ya ukombozi itukomboe sisi tunaomtesa na ikomboe na vizazi vyetu vyote. Yesu, damu yako isiishie tu kwangu, ije kwangu na kwa vizazi vyangu. Isiishie tu nyumbani kwangu, lakini ipite kwenye kazi yangu, ipite kwenye biashara yangu, ipite kwenye ndoa yangu, ipite kwa watoto wangu, ipite kwenye mahusiano yangu. Damu yako ije, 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 kwa sababu inaninenea mema, inaninenea mema. Hiyo damu ya thamani ndio inayoninenea mema. Ninapata kusimama kwa sababu ya hiyo damu. Ninapata kuhubiri kwa sababu ya hiyo damu. Ninapata ushindi kwa sababu ya hiyo damu. Nijapopita kwenye magumu, damu inaninenea mema. Nijapoangushwa, damu inaninenea mema. Nijaposukumwa, damu inaninenea mema. Wanapoibuka na madai, damu inaninenea mema. Ngoja kuna mstari tumalizie. Fungua na mimi Ufunuo 5:9. Ufunuo 5:9 anasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hiko kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa Ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Haya. Anasema Ufunuo, alifunguliwa akaona maono, akamuona Yesu anachinjwa, lakini anavyochinjwa kuna kazi moja anaifanya, anamnunulia Mungu. Nini maana ya kumnunulia? Manake hawa watu hawakuwa wa Mungu tena, hawa watu walikuwa chini ya utawala mwingine tena, hawa watu walikuwa kwenye mateso mengine tena, lakini akachinjwa. Alivyochinjwa, Biblia yangu inaniambia alivyochinjwa kulikuwa kuna sababu moja tu, amnunulie Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila taifa. Kama ni Mgogo ujue umenunuliwa kwa damu ya thamani. Kama ni Mnyakyusa ujue umenunuliwa kwa damu ya thamani. Kama ni Mkuria ujue umenunuliwa kwa damu ya thamani. Kama ni Mchaga ujue umenunuliwa kwa damu ya thamani. Kama ni Mrangi ujue umenunuliwa kwa damu ya thamani. Kama ni Meru ujue umenunuliwa kwa damu ya thamani. Kama ni Mtanzania ujue umenunuliwa kwa damu ya thamani. Anasema ulichinjwa ili umnunulie Mungu. Umnunulie Mungu nani? Watu wake. Manake hao watu walikuwa wa Mungu, lakini kuna namna kulitokea wakafarakana na Mungu. Ibilisi akapata nafasi. Kuna laana ziliachiwa ambazo zinatuachilia kwenye maisha mengine, zinatuachilia kwenye maeneo mengine, lakini kuna maeneo yanakaa kwa sababu damu inapiga kelele. Inawezekana ni damu ya kuku tu ambayo inashikilia hilo agano, lakini hakuna aliyeifuta hiyo damu ya kuku. Wiki ijayo, hatujalishi ni damu ya nyoka, hatujalishi ni damu ya panya, hatujalishi ni damu ya kuku, hatujalishi ni damu ya binadamu. Tunachokijua, Mungu anakwenda kutununua, Mungu anakwenda kututoa, Mungu anakwenda kutukomboa. Baba anataka kutununua kwa sababu mwanae amechinjwa Calvary kwa ajili yako. Kwa ajili yako. Wewe uliyekaa kwenye laana, muda wako umefika. Wewe uliyekaa kwenye maagano, muda wako umefika. Wewe uliyefungwa na hayo maagano ya familia, muda wako wa kutoka umefika. Baba anataka kukununua. Haijalishi unaongea Kichina, haijalishi unaongea Kiingereza, haijalishi unaongea Kinyeramba, Baba anataka kukununua. Amesema watu wa kila lugha, watu wa kila taifa. Hakusema walokole peke yake, hapana, watu wa kila namna. Hakusema Waisraeli peke yao, hapana, watu wa kila namna. Damu ipo kwa ajili yake. Ni kwa nini damu ya Yesu? Kwa sababu damu haifi. Yesu amekufa zaidi ya miaka 2000, lakini damu yake haijafa mpaka leo. That is the secret. Damu hazifi. Damu ya Habili mpaka leo ipo. Wasiokombolewa kwa damu ya Yesu, damu ya Habili inawatesa. Wasiokombolewa kwa damu ya Yesu, damu ya Zakaria inawatesa. Kwa sababu hiyo Yesu alihitaji kuleta damu nyingine ambayo na yenyewe haitakufa, itakaa milele na milele. Ndio maana tuna damu ya Yesu ya leo, ya kesho, ya kesho kutwa, ya miaka ijayo, ya watoto wetu, ya babu zetu. Tuna damu ya ukombozi ya kutukomboa kwenye laana zote. Hakuna laana iliyotamkwa kwako itakayoweza kukaa kuvumilia hii damu ya Yesu. Kwa sababu tunamlipa, kwa sababu tunakununua, kwa sababu ninanunuliwa. Kuanzia lini mfanyabiashara hataki kufanya biashara? Manake kama anakununua kuna biashara inafanyika, kuna bargaining inafanyika. Sasa bargaining ya upande wa Mungu ni lazima kununue. Aidha wanataka kukuuza, hawataki kukuuza. Aidha wanataka kukumiliki, hawataki kukumiliki. Principle ya Mungu lazima akununue. Nimenunuliwa kwa damu ya thamani. Nimenunuliwa. Amechinjwa kwa ajili yangu. Kama kwako hajachinjwa, kwangu alichinjwa kwa ajili yangu. Sio mimi tu, mimi na mke wangu, mimi na watoto wangu, mimi na kizazi changu. Hata kama sijui kuongea wanavyoongea, hata kama sijui kuomba kwa namna ile, ninachokijua tu kuna damu inayoninunua. Kuna damu inayoninunua. Kuna damu inayoninunua, na hiyo damu iko mahali hapa leo. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Tukabudu kidogo, alafu tumsie Mungu kile kitu ambacho Mungu anataka kufanya.
Hebu kamsemeshe Mungu. Mwambie Baba, nikumbushe, nahitaji kutoka. Nimekaa sana kwenye eneo hili, lakini umefika wa mimi kutoka. Karibu.
Damu ya Yesu inanena mema. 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 Damu ya Yesu inatukomboa. Damu ya Yesu inatukomboa. Damu ya Yesu inatusamehe. Damu ya Yesu inatusamehe. Damu ya Yesu inanena mema. Kwenye kazi na maisha, damu ya Yesu inanena mema. Oh, hiyo damu ya Yesu inanena mema. Damu yake Yesu inanena mema. Oh, inanena mema. Damu yake Yesu, damu yake Bwana inanena mema juu yangu, yeah. Haitaniacha hiyo damu yake. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inanena mema. Damu inatukomboa, damu inatukomboa kwenye mateso, inatukomboa. Hiyo damu ya Yesu, ya Yesu, damu inatukomboa, damu inatukomboa, damu inatukomboa. Yeah. Damu inanena mema,
Yes. Ita hiyo damu, ita hiyo damu.
inanena mema. Hiyo damu ya Yesu, yeah, inanena mema, inanena mema. Damu inatusafisha, damu inatutakasa, damu inatutakasa.
Yes, ita, ita, ita hiyo damu, ita hiyo damu.
Hiyo damu ya Yesu.
Kwa hizi dakika chache, nenda mbele za Mungu, ita hiyo damu. Ita hiyo damu. Msemeshe Baba ambaye anasema anataka kutununua kwa damu yake ya thamani. Mwambie kuna tabia ambazo ni ngumu kuziacha. Kuna vitu ambavyo kwenye maisha yako vimekuwa vikienda na kujirudia. Umejaribu kwa nguvu zako lakini havitoki. Kuna aina ya nguvu za giza ambazo kila ukiombewa zinarudi, lakini sababu kuna damu iliyosimamia hilo agano. Kuna damu ambayo imesimamia na kusababisha wapate uhalali wa kurudi. Hebu isemeshe hii mbingu. Mwambie Baba, ninajua unahitaji kuninunua, Lakini sikujua kwamba mimi ndiye ninahitaji kujua ninatakiwa kununuliwa. Ni mimi ambaye nilikuwa sijui, ni wewe umekuja na damu ya thamani, lakini mimi sikujua ninahitaji kununuliwa. Na ni kwa sababu ya maarifa yako hayakuwepo katika akili yangu, lakini leo nimejua kwamba damu yako ina uwezo wa kuninunua. Damu yako ina uwezo wa kuninunua. Damu yako ina uwezo wa kunifutia ule utumwa ambao uko ndani yangu usiwepo tena. Lile deni likafutwa, ile hukumu ikaondolewa. Ni damu yako inaweza kufanya hivyo. Ni damu yako inaweza kufanya hivyo. Hebu mwambie Mungu, lile eneo ambalo umejaribu kutoka umeshindwa, umejaribu kuondoka umeshindwa, kila ukisogea wanakurudisha, kila ukipiga hatua wanakurudisha. Watoto wako hawawezi kutoka, ni kwa sababu wewe mama haujatoka, ni kwa sababu wewe baba haujawahi kutoka. Kile ambacho wewe umeshindwa, watoto nao watashindwa. Lakini mwambie Baba, hebu nionyeshe ni sehemu gani kwenye maisha yangu, ni sehemu gani wamenishikia, ni sehemu gani wana uhalali, ni sehemu gani madai yao yanasimama, ni sehemu gani wanapiga kelele, ni sehemu gani wananirudisha. Roho Mtakatifu ukanikumbushe. Roho Mtakatifu ukanikumbushe. Hebu fungua kinywa chako sasa. Hebu fungua kinywa chako sasa. Hebu mwitie huyu baba akukumbushe, akukumbushe ni wapi, ni wapi, ni wapi, ni wapi damu ya Zakaria inapiga kelele, ni wapi damu ya Habili inapiga kelele, ni wapi damu zao zinasimama, ni wapi ambapo zinasababisha damu ya Yesu, damu ya Yesu isiweze kusema kwako, damu ya Yesu isiweze kukununua kwako. Hebu tamka hayo maeneo, hebu tamka hayo maeneo. Mwambie Baba, katika ulevi nimekamatwa. Mwambie Baba, katika umaskini nimekamatwa. Mwambie Baba, katika tabia mbaya nimekamatwa. Mwambie Baba, katika ushoga nimekamatwa. Mwambie Baba, katika usagaji nimekamatwa. Mwambie Baba, katika kukosa watoto nimekamatwa. Kila eneo. Yes. Hebu isemeshe hiyo damu. Haiwezekani kile ambacho ndugu zako wanapitia na wewe unapitia. Haiwezekani kile ambacho baba yako alipitia na wewe unapitia. Haiwezekani kile ambacho mama yako amepitia na wewe umepitia. Kuna kitu kinasimama. Kuna kitu chenye uhalali kinasimama. Hebu kisemeshe iko kitu. Hebu kitaje iko kitu. Mwambie Baba, ninahitaji kutoka. Baba, ninahitaji kukombolewa. Baba, ninahitaji kuvuka ili hizi nguvu za giza zisipate nafasi. Wengine wazazi wenu walinyeshwa damu. Hiyo damu iko ndani ya vizazi vyao. Hiyo damu ndio inayopiga kelele ndani yenu. Hauwezi kutoka kwa sababu hiyo damu ina madai ndani yako. Unashangaa kila mara kuna vitu unaona unalishwa, unaombewa lakini havitoki. Kila mara unaona kuna kitu unanyweshwa, ni kwa sababu ya ile damu inadai, ile damu inadai, ile damu inadai. Hebu isemeshe, semesha, semesha, semesha. Aya pataka kaka jeta rama mama mama zeka darabakora maseterebia da rima shendara masata kariba dosa jepata. Hakuna mateso yatakayobaki. Hakuna mateso yatakayobaki. Hakuna mateso yatakayobaki. Hakuna uhalali utakaobaki. Lazima waachie, lazima waachie kwa jina la Yesu.